Naam, na sasa namuona Rais Dr. akiinuka naye kwenda katika sehemu ya kuzungumzia ili aweze kusema na wakurugenzi wateule, na makofi yanapigwa hapa ukumbini kumkaribisha Rais Dr. John Magufuli aweze kusema neno.
Salamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mbona mna raha? Mheshimiwa Samia, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kairuki, Waziri Ofisi ya Rais Utumishi, Mheshimiwa Jaffa, Naibu Waziri TAMISEMI, Mheshimiwa Jaji Kaganda, Mheshimiwa Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Injinia Kijazi, Mheshimiwa Katibu Mkuu Utumishi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Katibu Mkuu TAMISEMI Injinia Yombe, Mheshimiwa Makatibu Wakuu wote mlioko hapa na manaibu katibu wakuu, Mheshimiwa wakuu wa wilaya wateuliwa ambao mko hapa watatu, Waheshimiwa wakurugenzi wa majiji, wa manispaa na wakurugenzi wa halmashauri ambao leo mtaapa kiapo cha maadili hapa Ikulu, na ndugu wengine na ndugu waandishi wa habari. Kwanza na mimi nianze kwa kuwapongeza kama walivyowapongeza Mheshimiwa Waziri Mkuu na Mheshimiwa Makamu wa Rais kwa kuteuliwa kwenu katika nafasi hizi. Hongereni sana. Lakini ni lazima niseme kwa dhati kwamba prosesi za kuwapata ninyi zimechukua zaidi ya miezi 4. Kwa hiyo tulianza uchambuzi wa kina kweli kweli. Mmepitia katika milolongo mingi kweli kweli. Vyombo mbalimbali vimehusika kweli kweli. Na lengo lilikuwa ni moja tu. Ninataka kujenga Tanzania ya aina gani? Na je, nichague watu wa aina gani watakayoifikisha hiyo Tanzania ninayoitaka? Na ndio maana process zilikuwa ndefu. Kwa hiyo saa nyingine nilipokuwa nikijaribu kuingia kwenye mitandao, ninaona comment zingine nacheka we. Mara mwingine anazungumza jina la fulani, yeye anafanya hotelini. Majina kufanana si kosa. Anasema ana certificate ya hoteli. Mimi ninajua niliyemteua kwa jina hilo ana master ya MBA. Na nina uhakika yuko hapa, hata ningemsimamisha angesimama. Anaitwa Ruhende original. Hayupo ndugu Ruhende hapa? Huyu hapa. Sasa wapiga picha, mumpige picha huyu, Mpige na yule mfanyakazi wa hoteli ya Sinza, ana diploma, ana masters, na alikuwa na kazi yake kubwa tu mkaguzi wa shule. Lakini hiki kitu pia kimenifundisha kitu fulani. Ukiona unashangiliwa na adui, rudi nyuma ujiulize umekosea wapi. Ukiona unasemwa na adui, umejua umewatwanga. Kwa hiyo wanafahamu kwamba katika process yote tuliyoitumia katika kuwapata ninyi wakurugenzi ilikuwa process ngumu. Lakini nataka niwaeleze nafasi hii ya ukurugenzi ambayo ndiyo nafasi muhimu sana katika kujenga uchumi wa wananchi, hasa wananchi wa chini. Katika miaka ya nyuma yote ilikuwa inatumika kwa lobbying ya ajabu sana. Kupata ukurugenzi palikuwa watu mpaka wanahonga pesa. Na palikuwa na mtu fulani pale TAMISEMI walikuwa wamejipanga kama syndicate yao. Na bahati nzuri nimeshamwambia katibu mkuu wa TAMISEMI na wizara wawatoe wote, na nina uhakika umeshaanza kuwatoa. Lakini kuamua TAMISEMI iwe chini yangu moja kwa moja, nayo nilikuwa na makusudi. Kwa hiyo nataka kuwaeleza kila mmoja jina lake nimelipitia. Kutokana na taarifa zilizopo na mimi nikajiridhisha. Naweza nikawatajia hata baadhi ya majina yenu mkashangaa. Lakini lengo kubwa, sisi tuna ahadi za kuwatumikia wananchi wetu kwa miaka 5. Tuna ilani yetu ya uchaguzi ambayo utekelezaji wake ni miaka 5. Na sasa miezi 8 karibu imeshapotea. Nimebakiza miaka 4 na miezi 4. Nataka utekelezaji wake huu uende kwa spidi kubwa. Siwezi nikachagua kwa kubahatisha. Kwa hiyo sikubahatisha kuwachagua ninyi. Nina imani kubwa na ninyi. Kwanza karibu wote mlioko hapa zaidi ya 80% mmesoma vizuri, mna masters, na wengine wote mliobaki mna degree moja na experience za kutosha. Kwa hiyo siwezi nikachagua katika position ya mkurugenzi kwa kubahatisha. Ninajua fedha nyingi za serikali zinakwenda kwenye halmashauri za wilaya, na hakuna eneo ambalo kwa bahati mbaya fedha za serikali zimekuwa zikitumika ovyo. Na ndio maana mtaona katika mchujo huo wakurugenzi wa zamani waliorudi kutoka 185 wamerudi 60. 120 na kitu wote wapya. Kwa hiyo nachukua nafasi hii kuwapongeza wale 60 waliobaki, ninyi ni majembe kweli kweli. Kila mmoja nimechambua kweli kweli.
Na ninaposema nachambua, nimechambua kweli. Ndio maana mimi sitembei.